Eko licha ya Wakenya watano waliokuwa wametekwa nyara kupatikana wakiwa wangali hai, suala tatanishi la utekaji nyara nchini limezidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi sawia. Kwa upande mmoja, baadhi ya Wakenya wanashutumu serikali kwa kutowajibikia suala zima la utekaji nyara nchini, huku baadhi ya viongozi wakishikilia msimamo kuwa kuna wanaotekeleza utekaji nyara huu sirini. Ifuatayo ni maelezo ya jinsi kizaazaa hiki cha utekaji nyara kinasalia kuwa donda sugu, wakati ambapo unyosheanaji kidole cha lawama umezidi kusheheni anga na watekwa waliopatikana hai wakidinda kuzungumzia utekwaji nyara wao. Taifa la Kenya limekuwa likikabiliana na kuongezeka kwa wimbi la utekaji nyara, hali ambayo imezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa umma,
It is now or never.
mashirika ya haki za binadamu na viongozi wa kisiasa. Kizaazaa hiki ambacho kilipata umaarufu wa saa baada ya maandamano ya vijana wa kizazi kipya maarufu kama Gen Z dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 na shinikizo kali kwa kilichodaiwa kuwa kutowajibika kwa serikali, Sasa kinasalia katika hali ya vuta ni kuvute baina ya serikali, upinzani na makundi tofauti ya kutetea haki za binadamu.
I concede.
The government cannot even account.
Sintofahamu ya hivi karibuni inayoendelea kuzua wasiwasi kote nchini ni ile ya vijana watano waliotekwa nyara na baadaye kuachiliwa mapema mwaka huu. Vijana hawa wakionekana kuwa na afya njema kimwili walipoachiliwa, ila hali zao za kisaikolojia zasalia fiche. Hata hivyo, kimya cha vijana hawa kuhusiana na utekwaji nyara wao kimezidi kuibua uvumi na maswali mengi. Kwa upande mmoja, kuna wanaodai kuwa kimya chao ni matokeo ya mateso ya kisaikolojia waliokutana nao wakati wa utekwaji, wengine wakidai kwamba huenda utekaji huu ni mchezo wa kisiasa na ratiba ya wale wanaolenga kuikosesha serikali amani na kuzua machafuko. Swala la utekaji nyara nchini sasa wasalia kuwa donda sugu, siasa na unyosheanaji kidole cha lawama kutokana na uhalifu huu ukionekana kuwakera Wakenya sana. Lakini yote tisa kumi, je, ni nani yanahusika?
Serikali imesema si wao. Ni sawa.
James Baraka, Runinga ya KU.